Usinitaje.
Lakini Sabri, una uhakika ni wa kwake kweli?
Na nina uhakika, mbona sio mwelewa hawa?
Jamani, wewe umehurumia.
Oh, eh, eh. Na uhakika 100%.
Habari yangu safi tu, lakini mke wangu tangu nimefika huko kazini bwana, naona sielewi, sababu nimefika mpaka huko nimeumia kama unavyoona, yaani kazi siwezi kufanya kabisa. Na naona riziki yangu imekuwa ni ngumu na sijui tatizo ni nini kiukweli. Nimejaribu kujitafuta huko kazini, lakini sijapata solution yote. Nimeona tu bora nirudi nipumzike hapa nyumbani. Sijapata solution, lakini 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 sija. Sasa mke wangu, usiniambie kulikuwa kunificha ficha. Ukinificha sasa unafikiri inakuwa kinatokea kitu gani? Bora uniambie wazi bwana, kitu gani ambacho kimetokea nijue jinsi gani nitakisolve. Jinsi gani nitakisolve. Hebu tulia kwanza mke wangu. Punguza hiyo pressure. Sawa? Yaani ni nani aliyokuja kukwambia maneno kwamba mimi na mtoto nje? Nataka nimjue tu. Kama ni mwanaume au ni mwanamke, nataka nimjue ni nani.
Wewe una mtoto nje na kwa nini hujaniambia kama una mtoto nje mpaka mimi nije kuambiwa na majirani, eh? Unataka mimi nicheke?
Na nani ukaja kukwambia? Nani kaja kukwambia?
Hayo unayokuambia mimi hayakuhusu.
Kakwambia nani? Nani kakwambia?
Hayakuhusu, wewe una mtoto.
Sasa ina maana kama umeambiwa na jirani, ina maana ni mtu. Sawa? Ujumbe hauwezi kufika hivi hivi. Sawa? Ina maana aliyokuletea ujumbe ni shetani, si mtu. Sasa niambie ni nani? Nijue ni nani?
Siku yani simtaji.
Ni nani?
Nimtaje ili asiniambie mambo yako mengine. Ndio unachotaka ili umpate.
Sasa sikiliza, sikiliza. Nitakufukuza hapa ndani utatoka.
Wewe thubutu.
Ufuate huyo aliyokuambia habari hizo.
Sitoki. Yaani wewe kama umefanya mambo yako ili utegemea hawa atakuja hapo utafukuza, sitoki. Kwa taarifa yako naitwa Sihemi na siondoki.
Sasa nisikize mwanamke.
Utatoka wewe utaniacha.
Hapa ndani patachimbika. Leo patachimbika. Sasa sikiliza. Yaani ulipofikia mama ulipofikia siko. Sawa? Naona hata riski zimekuwa kwangu ni ngumu kwa sababu yako wewe.
Riziki kwa umalaya wako, riziki kwa umalaya wako kutafuta watoto wa nje.
Nimechoka mimi.
Wewe utosheki mwanaume mzima muone wa midevu yako ile.
Sasa sikiliza, nilikuwa sitaki tu kukwambia wewe mwanamke huzai na huna chochote, na mimi mtoto kweli ninaye nje, na taarifa yako anakuja kukaa hapa hapa ndani, na wewe utaondoka. Kama unataka hivyo utaondoka. Kuwa mstaarabu tu.
Sawa. Hebu ishika eh. Utafanyia basi mazingira hapo, sawa?
Sawa.
Ndio.
Hata useme.
Ila una nini?
Ami walikumisi tu.
Kweli? Muongo wewe.
Hana.
Vipi dada, jambo?
Jambo.
Nimemisi sana.
Kakumisi pia. Juzi aliniambia nimemisi sana shemeji yangu. Nikamwambia atakuja kusalimia.
Lakini nakupenda sana pia.
Sawa, huyo sisi uliomuona huko nje atakuja kukaa ndani.
Subutu. Wewe umechelewa kunijua wewe.
Sio wewe.
Umechelewa kunijua nakwambia, umechelewa kunijua jamani. Sasa mwaka huu ndio utanijua hawa ni nani. Wewe tunajifanya chizi. Mimi mwenzio chizi zaidi yako. Huyo mtoto na wala wewe mjinga mwenzio haingii nyumbani na utanitambua.
Haina shida. Haina shida ila kaa
Yaani hapo unajua nawaza kitu kimoja hapa. Nawaza jinsi ya kuja kule nyumbani kwenu ili nije nipeleke hela za watu hapa nimalizane na wazee wako.
Kuja kuchukua mwanangu.
Sijui naanzia wapi ndugu yangu.
Yaani siku nitafurahi, nitafurahi ile mbaya.
Kwa hiyo yaani unataka kuniambia furaha ya hapa leo bado kuna nyingine zaidi ya hapa?
Hamna, ni usiku nitaruka ruka.
Wow.
Mke wangu, nimekuita hapa. Nataka nijue tatizo ni nini, kwa sababu kila siku tumekuwa tunahangaika hivi. Huoni haya hata majirani wenzako wakiwa na watoto eh? Hujisikii vibaya? Sina kuuliza mke wangu, ina maana hujisikii vibaya?
Yaani umeniita hapa kuniuliza mimi nina tatizo gani? Yaani nikajua umeniita tujadili mimi na wewe kwa nini hatupati mtoto, unaniuliza tena mimi nina tatizo gani? Wakati mimi ndo ninahitaji uwepo wako ili nipate mimi mtoto. Eh?
Nisikilize, hayo matatizo yako kwenu. Kama mna mila zenu ambazo mnafanya au za utamaduni wenu, sijui mila za nini, nenda ukafanye, kwa sababu mimi niko sawa, nishajicheki mwili wangu uko sawa. Sasa tatizo liko kwenu nyinyi.
Ah, unaanza kututukana sasa eh?
Si watukani, na nasema ukweli.
Maana umetoka kwangu unaenda hadi kwenye familia yangu. Mila gani ulizoniona nikakuaga nikaenda? Alafu nisikilize. Wewe unaongelea tu upande wangu mimi kama sipati mtoto. Wakati hakuna mwanandoa yote ambaye anaolewa akakataa kuzaa. Umenielewa?
Nalijua hilo.
Sasa mbona unalaumu mimi peke yangu? Eh?
Kwa sababu nilishatoka na wewe, tumeenda sehemu kibao, tumechunguza na kuchunguza na kuchunguza, lakini mwenye matatizo ni wewe mwanamke.
Umejuaje kama mimi nina matatizo?
Sasa ili nikuhakikishie kwamba mimi sina matatizo, sawa? Mimi nina kidume nje huko, yaani ambacho cha mbege ukija hapa ndani kitatingisha tingisha. Yaani hata majirani wenyewe wanajua mtoto, yanamaanisha mtoto wa kiume ni naye. Kama unataka twende mguu kwa mguu nikakuonyeshe.
Mtoto. Utasikia tu kwa majirani mtoto. Wewe mtoto una mtoto gani wewe? Mwanamke gani anakubali kuzaa na mwanaume mwenye gubu kama wewe ambaye usoweza kujijali? Tukaona nani mwenye tatizo ni wanalaumu peke yangu. Ni mwanamke nani mjinga ambaye akae miaka yote hiyo mimi nimeolewa nipo ndani asiingie hapa ndani kutuletea wewe mtoto? Kwa matumizi gani unamtumia? Eh? Au unaongea tu ili uwape faida majirani waonekana wewe unajua kuongea?
Hebu kaa kimya, hebu kaa kimya kwanza. Sasa sikiliza. Sawa? Kama unataka mtoto aje hapa atakuja. Ila kwa hapa ndani kukaa sidhani kama atakaa na wewe.
Sidhani kama atakaa.
Nisikilize kwa makini. Wewe si unasema una mtoto?
Ndio.
Wewe si una mtoto?
Ndio.
Waswahili wanasema dawa si chungu bali chungu ni maradhi. Mlete tumuone.
Sasa sikiliza, nenda ndani huko ukae ujifikirie. Na ujipange mama, ujipange tena, ujipange sana.